Na vijana humu nchini wametambuliwa kuwa mojawapo ya fursa kubwa zaidi za ukuaji nchini.
Kufuatia hii, serikali imesema kuwa inaazimia kuimarisha uwekezaji wake kwa vijana kupitia elimu, mafunzo ya kiufundi, huduma za afya na ubunifu wa kidijitali ili kunufaika kutokana na idadi yao kubwa.
Nchi hii inapoadhimisha siku ya idadi ya watu duniani ambayo maudhui yake ni kuwafikia matumaini na maazimio ya vijana sasa na katika siku za usoni, vijana wa humu nchini wametambuliwa kuwa kichocheo kikuu cha ukuaji wa kiuchumi humu nchini. Ripoti iliyotolewa hivi punde kuhusu utafiti wa idadi ya watu katika siku za baadaye na uchanganuzi wa maoni ya watu humu nchini imeonyesha kuwa vijana wa humu nchini wamesalia kuwa miongoni mwa wale walio na matumaini makubwa zaidi duniani licha ya changamoto za kiuchumi. Kiwango hicho ni cha juu zaidi kuwahi kunakiliwa katika nchi nyingi zilizostawi.
Some nations, especially the nations in the north, we see a rapidly growing aging population. And in the part of the world, we see the youth bulge. The needs of the economy differs depending on the state of the population dynamics. Yet, regardless of the different geographies in which young people find themselves in, they seem to have interconnected global forces.
Idadi ya watu humo nchini inakadiriwa kuwa milioni 54.2, huku asilimia 63 wakiwa na umri wa chini ya miaka 25 na zaidi ya asilimia 70 wakiwa na umri wa chini ya miaka 35, hali ambayo wataalamu wanasema kuwa iwapo itatumiwa ipasavyo italeta manufaa makubwa kwa nchi hii.
We want to retire the phrase youth bulge and replace it with a powerhouse of potential. Our young people are not a statistical problem to be managed. They are the drivers of our economic growth. Over 75% of our population is under the age of 35. That is not a crisis. It is our greatest advantage on global stage.
Hata hivyo, wadau kwenye sherehe hizo walitahadharisha kwamba matumaini hayo katika vijana yanafaa kujaziliwa kwa uwekezaji mkubwa katika fursa za ajira, ukuzaji ujuzi na uwezeshaji wa kiuchumi ili kuondoa uwezekano wowote kufanya idadi hiyo kubwa kuwa mzigo.
If you speak to a young person here in Nairobi, a youth leader in Narok, or a young farmer in Kajiado, they are not asking for handouts. They are asking for tools, spaces, and fair playing field. They want dignified work. They want an educational system that matches the reality of today's digital creative economy.
Hata hivyo, serikali imesema inatekeleza sera ya kitaifa kuhusu idadi ya watu kwa minajili ya maendeleo endelevu kwa kuimarisha upatikanaji wa mafunzo ya kiufundi na kikazi, kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa wote na kuwapa vijana ujuzi wa mageuzi ya nne ya viwanda kupitia akili unde na ubunifu wa kidijitali.
We are expanding access to quality education, technical and vocational education and training, and universal health care to build a skilled health workforce. Our investments in education must increasingly prepare young people not only for existing jobs, but also for the jobs of the future.
Jacqueline Macharia, Darubini.